Andika tu hicho kichwa cha somo kinachosema kukomboa miguu yangu.
Kukomboa.
Amen. Miguu ni sehemu ya mwanadamu ambayo inamsaidia kuweza kuhama kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mungu alipomuumba mwanadamu ili aweze kumfanya yule mwanadamu aweze kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi alimpa miguu ambayo inamsaidia kutembea, kwa maana ya kwamba kutoka A kwenda B. Lakini pia kwa umuhimu huo huo, miguu ya rohoni ya mwanadamu inampa uwezo wa yule mtu kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nikimaanisha ya kwamba Biblia inasema Mungu humuinua mtu utukufu hadi utukufu. Kitakachosababisha ama kitakachokusaidia wewe uweze kuinuka kutoka A kwenda B ama kutoka kiwango fulani cha chini kwenda kiwango fulani cha juu, inategemea miguu yako ya rohoni ina nguvu kiasi gani. Haleluya. Na kwa sababu hiyo shetani anaelewa miguu ya rohoni ina nguvu, na ndio maana anakamata miguu ya rohoni. Unaweza kuwa unajiona unatembea vizuri, unavaa skuna ndefu, unavaa kiatu kizuri, lakini kumbe unapendezesha mwili wa nje na miguu yako ya ndani haina nguvu ya kukupigisha hatua. Na ndio unaweza jikuta we ni mdada mzuri sana, ni kaka mzuri sana, ni dada mzuri haujaolewa, ni kaka mzuri haujaoa, huna pesa, maisha yako ni magumu, maisha yako kila siku ni mateso. Ni kwa sababu miguu yako ya rohoni imekamatwa. Na kwa sababu miguu yako ya rohoni imekamatwa, ndipo pale unajikuta unaishi maisha ambayo hauyataki, ila unaishi tu kwa sababu ndio maisha ulionayo. Haleluya. Miguu ya rohoni ikikamatwa, ndipo pale unaweza ukaa huko kazini huoni faida ya kazi. Unafanya biashara lakini biashara inakusumbua. Unazaa watoto lakini wale watoto badala ya kuwa baraka maishani mwako wanakuwa ni pasua kichwa. Leo unakaa unapigiwa simu mtoto yuko jela. Unakaa unapigiwa simu mara mtoto amefanya hiki. Ni mzazi huko nyumbani unapigiwa simu mtoto hajafika shule. Kumbe shida ni miguu yako imekamatwa. Na kama miguu yako imekamatwa, basi unajikuta unaishi maisha ambayo hauyataki. Amen. Tunakomboa nyayo zako ama tunakomboa miguu yako kwa sababu Mungu alikuumba akakupa uwezo wa kumiliki, akakupa uwezo wa kupiga hatua, akakupa uwezo wa kutawala, lakini kile shetani amekifanya kwako, amekubadilisha ama amebeba nguvu yako ya kumiliki, nguvu yako ya kutawala, nguvu yako ya kuinuka, na ndio maana unaishi maisha ambayo we mwenyewe huyataki ama maisha ambayo huyapendi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 25 mpaka 26, Biblia inaongea habari ya kuzaliwa kwa Yakobo na Esau. Haleluya. Biblia inasema wakati Esau anazaliwa, alizaliwa vizuri akatoka vizuri, lakini wakati Yakobo anatoka, alitoka amekamata kisigino cha ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Bwana akaniambia kuna watu wanatamani kupiga hatua za mafanikio, wanatamani kupiga hatua kwenye elimu, wanatamani kupiga hatua kwenye huduma, wanatamani kupiga hatua kwenye kazi, lakini viko vitu ambavyo vimekamata miguu yao, na kwa sababu vile vitu vimekamata miguu yao ndivyo vinawafanya wanajikuta wanashindwa kupiga hatua. Unatamani kuinuka kazini, unatamani kuwa na amani kwenye ndoa, unatamani ukisomesha watoto uone faida ya kusomesha, lakini kwa sababu viko vitu vimekamata miguu yako, ndio maana kila unapojaribu kusonga mbele unajikuta unarudi nyuma. Unajaribu kupambana kwa njia hii unajikuta unarudi nyuma. Kumbe tatizo ni kwa sababu adui ametambua nguvu iliyo kwenye miguu yako, na baada ya kutambua nguvu iliyo kwenye miguu yako akaiondoa na akaweka kitu kingine ambacho kinasababisha unashindwa kupiga hatua. Haleluya. Bwana amenituma leo kuondoa kila nguvu, kila mamlaka, kila alama za kipepo ambazo adui aliziweka maishani mwako ili kukamata miguu yako. Haleluya.
Amen.
Kwa nini sasa kwenye ukombozi wa miguu tunakanyaga mafuta? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakanyaga mafuta kwa sababu Biblia inasema mafuta mabichi yanavunja nira. Isaya 10 mstari wake wa 27, Biblia inasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Nayo nira itaondolewa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Tunapoongea habari ya nira, nira ni mzigo wa kipepo ambao adui humfunga nao mtu, na akishamfunga yule mtu, yule mtu anajikuta anaanza kuishi kulingana na aliyemfunga anavyotaka. Amen. Miguu yako ikifungwa, unaweza kuwa unatamani uamke mapema uende ofisini, lakini kwa sababu miguu imefungwa mizigo, ndio pale utajikuta unaamka asubuhi saa 11 na ofisini unatakiwa kuripoti saa 2, lakini kwa sababu miguu imefungwa unajichangamsha uwahi kutoka, lakini unajikuta mara umeosha vyombo, mara umefuta vumbi, mara umevaa nguo, mara imefumuka, mara umenyosha nguo, mara imeungua, mara hiki, unajikuta unacheleweshwa, unacheleweshwa, unacheleweshwa. Time ambayo unaachiwa kutoka ni time ambayo anakuachia, anajua ukifika ofisini saa hii lazima bosi akuangalie kwa jicho la pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anafikiria miguu ikifungwa ataamka siku asubuhi aone mnyororo huko miguuni ndo atajua kama umefungwa. Ukifungwa ndugu, unaweza kuwa unafanya vitu vya kawaida kabisa ambavyo kwa kawaida huwezi kuwaza kama vina madhara, lakini kumbe vile vile vitu ndo vimebeba nguvu ya kukuchelewesha, ndo vimebeba nguvu ya kukuangusha, ndo vimebeba nguvu ya kukurudisha nyuma, ndo vimebeba nguvu ya kukufanya usifanikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nayo nira itaondolewa kwa kutiwa nini? Mafuta. Na ndio Bwana akasema Jumapili ya leo, kila aliyeingia hapa akanyage mafuta, na wakati utakapokanyaga mafuta, kila alama, kila nguvu, kila nira za kipepo zilizofungwa kwenye miguu yako zinaenda kukuachia kwa jina la Yesu. Narudia tena, kila nira, kila alama, kila nguvu za kipepo zilizofungwa kwenye miguu yako ili zikufanye usiweze kupiga hatua zitakuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ukifungwa nira miguu yako, unaweza ona miguu inakupeleka klabu, unadhani ni wewe unapenda mziki ama ni wewe unapenda starehe. Kumbe shetani anaelewa, ili huyu asimsikie Mungu, ili huyu asiitii sauti ya Mungu, wacha nimpeleke klabu ambako ni mbali na nani? Na Mungu. Na ndo Daudi akasema nitaiepusha miguu yangu na njia mbaya ili niweze kulitii neno la Mungu.
Amen.
Ukiwa kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu mwenye nguvu, hakuna chochote ambacho adui anaweza akakifanya kwako na akafanikiwa. Na ndo kila anacho akisema wanakamata mikono, utasikia mara hii wiki tunakomboa mikono, hii wiki tunaosha mikono. Maanake kama kuna kitu chochote adui alikiweka mikononi mwako, alikiweka kwenye mikono yako, kile kitu kinakuachia. Na ndio maana unapokuwa kanisani, hasa kwenye haya makanisa ya kinabii, kila kitu usikichukulie kawaida. Amen. Usichukulie nini? Kawaida. Kuna mtu anaweza akasema mimi sikanyagi mafuta kwa sababu kwanza nishakanyaga 2021, 2022, 2023, 2024, wakati tunavuka mwaka tulikanyaga mafuta, manake nilishamiliki mwaka mzima. Sikia nikwambie, tunamkosea Mungu kila dakika, kila sekunde na kila saa. Time hiyo hiyo, dakika moja hiyo hiyo unayomkosea Mungu na kaa mbali na Mungu, ndo dakika hiyo hiyo shetani anakamata miguu yako. Haleluya. Unajihesabia haki, mimi nilikanyaga mafuta mwaka jana, tena alikuwepo Pastor Kalinga mwenyewe, huyu ni msaidizi, alikuwepo Pastor Kalinga mwenyewe, manake mimi niko sawa. Ikiwa Mungu anaruhusu ibada yoyote kanisani, haijalishi umetoka kuifanya jana, haijalishi umetoka kuifanya juzi, ikiwa tu imesemwa na wewe upo, ujue wewe ni muhusika. Haleluya. Ujue wewe ni nani? Ni muhusika. Mungu anataka kukomboa miguu yako huu mwaka upige hatua ndefu. Haleluya. Mwezi wa 9 ni mwezi wa uzalishaji, maana namba 9 ni namba ya uzao. Na Mungu anataka tukanyage mafuta leo ili mwezi unaoanza, mwezi wa 9, watu waende wakainuke kazini, watu wakainuke kwenye ndoa, watu wakainuke kwenye biashara, watu wakainuke kwenye huduma, watu wakainuke kwenye ndoa, watu wakainuke kwenye kila sekta ya maisha yao. Haleluya. Usichukulie kawaida. Mwambie jirani yako usichukulie poa. Kanisani kila kitu sio kawaida. Kila kitu kina kusudi la Mungu. Na kama kina kusudi la Mungu, lile kusudi linakuhusu. Dalili ya kwanza ya kujua kama miguu yako imefungwa, moja, unaweza ukalala na ukaota ndoto unakimbizwa na watu usiowajua.
Alafu wakati wanakukimbiza wewe unasikia miguu yako ni mizito, ujue automatically miguu yako imekamatwa, unahitaji kukombolewa. Wakati tutakapokuwa tunaomba, omba ukiwa unamaanisha unatamani spidi maishani mwako. Omba ukiwa unamaanisha unatamani Mungu akutoe kwenye hicho unachokipitia. Haleluya. Miguu ikikamatwa huwezi kukimbia hata kikawaida hivi. Lakini pia dalili ya pili ya kujua kama miguu yako imekamatwa ama miguu yako imefungwa ni miguu kuwaka moto bila sababu. Nyayo zinakuwa zinawaka moto. Ukikaa unasikia miguu inawaka moto. Tena wengine wanaenda mbali, miguu inawaka moto, asipoiweka kwenye maji baridi miguu haipoi. Na inapoa ikiwa kwenye maji, ikitoka tena hali ni ile ile. Wengine mpaka wameenda hospitali, wamepewa madawa, wamepimwa vipimo vyote, hawana shida. Ujue miguu yako imekamatwa na ulimwengu wa giza. Na kama miguu imekamatwa na ulimwengu wa giza, chunguza hata maisha yako ya kawaida. Utagundua wewe ni mtu ukishika pesa haujui zinaenda wapi. Ukianzisha mahusiano, mahusiano yanaishia njiani. Ukikutana na mtu akikwambia nitafanya 1 2 3, yule mtu hawezi kufanya kwa sababu hauna nguvu ya kumiliki kupitia miguu yako. Dalili nyingine ya kujua kama miguu yako imekamatwa ni wakati ambapo miguu inavimba bila sababu. Miguu inavimba bila sababu. Umepima figo iko sawa, umepimwa ini liko sawa, pressure iko normal, kila kitu kiko sawa, lakini miguu inavimba. Unatakiwa ujue miguu yako imekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, na hiyo ni ishara ya kwamba miguu yako imekamatwa na ndiyo maana inavimba. Dalili nyingine ya kuwa miguu imekamatwa ni wakati ambapo unalala na unaota ndoto upo kwenye shimo. Unalala unaota ndoto upo kwenye shimo. Miguu yako ikiwa kwenye shimo, ama ukiota ndoto upo kwenye shimo, automatically uhitaji nabii akutabirie kama umelogwa ama hujalogwa. Unatakiwa tu ujue hapa hivi natakiwa niingie maombi ya kukomboa hatua zangu, natakiwa niingie maombi ya kukomboa miguu yangu. Maana hakuna mtu ambaye anaweza kuwa kwenye shimo akawa na amani. Haleluya. Na ndio ukijichunguza wewe unayeotaga ndoto upo kwenye shimo, maisha yako haunaga amani. Muda wote una wasiwasi, muda wote una hofu. Maana mtu aliyoko kwenye shimo, niliwaambia Jumatano sijui ni Ijumaa, mtu akiwa kwenye shimo wakati wowote kwanza ana hofu. Walioko juu inawezekana mtu akarusha jiwe likambonda, kwa hiyo anakuwa na hofu. Na ile hofu ndio maana wewe pale ulipo hakuna aliyekukosea, hakuna aliyekufanya kitu kibaya, lakini ndani yako hauna amani. Hauna amani kwa sababu wamekuweka ndani ya shimo. Mtu aliyoko kwenye shimo hanaga mahusiano na watu, hanaga interaction. Ni mtu anayependa kujitenga. Na ndio ukijichunguza wewe unayeota ndoto upo kwenye shimo, mara nyingi unapenda kukaa peke yako. Haupendi kukaa katikati ya watu, haupendi kujichanganya, haupendi kuongea na watu, na muda wote unahisi kila mtu ni adui. Ukikaa na mtu unaongea naye hivi kwa sababu inawezekana amekukaribia, lakini ndani ya moyo wako, moyo unakuambia huyu ni adui. Shida upo kwenye shimo. Kwa hata ukisikia tu kama ni majani anatembea, akili inakwambia huyu ni nyoka, anataka kuingia kwenye shimo. Kwa hivyo unaanza kuwa na hofu. Hiyo hofu ya mtu aliye kwenye shimo ndio ile ukikaa na watu, hata kama ni wema kwako, hata kama ni wazuri kwako, hata kama ni watu wa faida kwako, moyo unakuambia hawa hawafai, hawa sio wazuri, hawa watu hawakustahili, na ndio unajikuta hauamini mtu yoyote. Mtu aliyeko kwenye shimo wakati mwingine hata kumwamini Mungu huwa sio rahisi. Anaweza fika kanisani na unamwambia kabisa Yesu anakupenda na ukimwamini atabadilisha maisha yako. Anakuangalia anasema huyu mchungaji anaongea kwa sababu yeye amekaa kwenye kiti kizuri. Ndani yake hana nini? Hana imani. Lakini kinachosababisha anakuwa hana imani juu ya Mungu ni kwa sababu adui siku zote kazi yake ni kumfarakanisha mtu na Mungu.
Miguu ina nguvu ya kumfanya mtu akainuka mahali ambapo hakuwa na mpango wa kuinuka. Maana miguu inampa mtu hatua, miguu inampa mtu uwezo, miguu inampa nguvu, miguu inampa mtu mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miguu yako, miguu yako ikiwa ina nguvu, unaweza enda sehemu ukaenda kupanga na lile eneo ukalipanga kama wewe ndo mmiliki. Ukatawala lile eneo kama wewe ndo mmiliki, maana miguu yako ina nguvu ya kufanyaje? Ya kutawala. Miguu yako ikikamatwa ikiwa ndani ya shimo, unaweza jenga nyumba kwa gharama kubwa na hautalala. Ukilala unasikia vitu vinaruka kwenye bati. Ukilala unasikia mara madirisha yanapigwa. Ni nini? Miguu imekamatwa, na kwa sababu miguu imekamatwa, hauna mamlaka ya kutawala nyumba. Roho inakwambia toka hapa, na unatoka unaenda kupanga vyumba viwili ama chumba kimoja. Umeacha nyumba yako kubwa, umepangisha watu wengine wanaimiliki. Lakini pia dalili nyingine ya mtu ambaye miguu yake imefungwa ni miguu kuuma kuanzia kwenye magoti mpaka kwenye unyayo. Miguu inakuwa inauma tu, kama mtu aliyefanya mazoezi. Kama vile Ijumaa tulirukaruka hapa, leo ni hatari.